Habari njema ni siku ya Jumapili.
Jumapili.
Jumapili wakati niko katika maombi, Yesu alinifata akanionyesha kitu ambacho ni cha ajabu sana.
Amen. Yes.
Akanionyesha eneo ambalo ni la jangwa, limejaa watu ambao ni mizoga,
Yes.
wanatokwa na funza sehemu za viungo vya miili zao.
Ndio.
Yesu akaniambia yako maradhi ambayo yanawanyemelea wakina mama wengi, ambayo ni ya viungo vya uzazi, ambayo ni maziwa, wengine ni njia za uzazi kwa maana ya vizazi vyao, wanatokwa na funza, na wanaume kadha wa kadha wanatokwa na funza sehemu za uzazi kwa maana ya njia za uzazi.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akaniambia kuna maradhi ambayo yataibuka mengi sana ndani ya msimu huu wa mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 12. Kansa zitakuwa ni nyingi sana.
Ndio Bwana.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wakati huo nikiwa naona vile, nikawa nimepiga magoti na muomba, sasa tufanyeje juu ya jambo hili?
Amen. Ndio.
Yesu akawa amenyesha mvua ambayo ni kama umande. Ule umande ukiwanyeshea watu, wale funza wanaondoka na yale maradhi yanapotea, wanaota nyama tena na mishipa na mifupa, wanasimama.
Yes. Amen.
Wanasimama. Na mimi mwenyewe wakati inanyesha ile mvua ikawa inaninyeshea mimi.
Amen.
Sasa ikawa inatokea kule mahali nilikuwa nimesimama kuelekea mbele, ikafika mahali ile mvua ikawa imekatika.
Yes.
Kukawa kumebaki kama watu kama nusu ya lile jangwa, kwamba wenyewe bado ile hali ipo.
Yes. Yes.
Yesu alichokifanya cha kwanza, akanipa maji.
Amen.
Akaniambia hiki kipande kilichobakia ni cha kwako.
Amina.
Akanipa maji. Ghafla nikakuta malaika ananikabidhi maji mkononi ya umande.
Amen.
Nikaanza kuyaspray kufata kile kipande ambacho kilikuwa kimebakia. Nikisogea, wale watu wakipata yale maji, wale funza wanapotea na yale maradhi wanapona, wanainuka, wanakuwa kundi kubwa, wanaanza kunifuata.
Amina.
Kila hatua ninayokwenda, mwisho wa siku nikawa nimemaliza lile kundi.
Ndio.
Wengine walikuwa wamekufa kabisa, wameoza, na wengine wamekufa, wanafufuka, na wale waliokufa kupitia yale maji.
Amen. Amina.
Sasa tulipofika mwisho wa lile jangwa, nikapewa funguo kwamba kulikuwa na mlango mkubwa sana ambalo ni geti, nikaambiwa fungua.
Amen.
Nikafungua lile geti. Kufungua kule ikawa kama ni bustani ambayo ni nzuri, imejaa matunda
Yes.
ya kila aina.
Amen.
Nikaanza sasa kufungulia watu, nikawa wa kwanza kuingia, na wale kundi lote la watu likaingia kule ndani.
Amina.
Kila mmoja akaanza kula matunda ya lile eneo na akastawi na kubadilika na kuwa na afya nzuri sana.
Amina. Yes.
Yesu akaniambia, nataka Jumapili ufanye ibada ya umande huu niliyokukabidhi.
Ndio. Amina Baba.
Kwa sababu ile chupa nilishangaa alivyonikabidhi, nikawa nanyunyizia watu, haikuwa inaisha yale maji, ikawa inaendelea na kuendelea mpaka tukamaliza.
Amen.
Bado ile chupa nikawa niko nayo kwenye mkono wangu.
Amina. Amen.
Akaniambia hii ndio kazi utakayoifanya, nataka uitishe maombi ya wakina mama, wanawake wote.
Amen. Amina.
Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na ibada maalumu ya umande wa mbinguni kwa wanawake wote.
Jumapili. Yes. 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 Yes.
Haya maradhi yanayokimbilia viungo vya wakina mama kula maziwa na kizazi hayatakupata wewe baada ya ibada ya lini?
Amen. Ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Amina.
Na wakina baba pia hawapaswi kukosa, kwa sababu niliona wengi, niliona ni kansa ambazo ni za tezi dume.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kuwanyunyizia wote wakanyanyuka na kupona. Yesu akaniamuru kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya umande wa mbinguni, na hii ni kwa sababu ya kuondoa maradhi yote mabaya yaliyokusudiwa mwisho wa mwaka huu.
Amina. Amen.
Kama wanataka kukuingiza kwenye orodha ya watu waliopata madhara ya kansa yatakayowasumbua maisha yao na kuwamaliza, sio wewe uliyekanyaga kwenye madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina. Amina.
Sema ameni ya kutosha, Yesu akusaidie. Kwa hiyo wamama wote, wanawake wote, siku ya Jumapili usikose hapa.
Amen. Wote Jumapili. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Haya maradhi ambayo yanataka kuibuka na kuleta maafa katika familia na kukusumbua kwa hii miaka iliyobakia na hii miezi ya kwenda kuingia 2026, Yesu Kristo atakulinda kwenye mbawa zake ili kwamba yasije yakakupata.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sema ameni ambayo ni ya kishindo.
Amina.
Nasema ongeza ameni ambayo ni ya kishindo. Shetani ameshindwa. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo niliyopewa, na kwa sababu hiyo sema ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya umande maalum ambayo Yesu ametupatia kuhakikisha kwamba kila mtu atanyunyuziwa umande huo, na haya yaliyopangwa na maadui yasikupate tena.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kama ni sawa, hebu sema sawa sawa mpaka Yesu akusikie.
Ni sawa sawa kabisa.
Nasema kama ni sawa, sema sawa sawa mpaka Yesu akusikie.
Ni sawa kabisa.
Na jambo ambalo lililokuwa linanishangaza, sura ambazo za watu niliokuwa naona ni sura zingine naziona huku ndani, na ndicho ambacho kilichokuwa kinaniumiza paka nikamuomba, sasa tufanyeje?
Amen. Ndio.
Paka huyu, paka yule, paka yule.
Yes.
Yesu akaniambia usiogope, haya yaliyopangwa yamepangwa kuzimu na yanapaswa kutokea kuanzia mwezi huu wa 10 kuelekea paka mwezi wa 12.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini yoyote atakayefuata maelekezo haya niliyokupatia, mabaya haya hayatampata wala tauni haitaingia nyumbani kwake.
Ndio. Yoyote. Ndio. Asante Baba.
Sasa nisikie makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Amina.
Nasema nisikie kelele nyingi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.